Kibena hospitali au tunaita ni hospitali ya mji Njombe. Mbele yenu mimi ninaitwa Grace Matandala, ni mratibu wa damu salama halmashauri ya mji wa Njombe. Na tuko hapa kwenye kitengo hiki cha damu salama. Karibuni sana muweze kuchangia damu. Tuweze kuwasaidia wagonjwa wetu mahospitalini humu. Karibuni sana. Niendelee. Basi naomba niendelee na elimu kuhusu uchangiaji wa damu. Uchangiaji wa damu tunasema ni mtu kujitolea damu ili kuweza kusaidia wagonjwa wengine. Na tunapenda sana kama hivi mnavyokuja kujitolea. Huwa hatupendelei wale tunasema labda kapewa damu mgonjwa wake basi naye anakuja kuchangia. Hapana, huwa sisi hatupendi. Tunapenda watu ambao wanajitolea, anatoka nyumbani kwa hiari kuja kuchangia damu. Na ukifika hapa kwenye hiki kitengo tutakupa elimu kuhusu uchangiaji damu. Tutakupa sifa za uchangiaji damu, mchangiaji damu anatakiwa awe na sifa gani, na ukichangia damu ni vitu gani ambavyo tutavifanya kabla damu yako haijatumika kwa mgonjwa mwingine. Tutakupa na elimu wahitaji wa damu ni kina nani. Basi sasa tuanze tuone sifa ya mchangia damu ni ipi. Tunasema sifa ya kwanza ya mchangia damu, anatakiwa awe na umri wa miaka 18 mpaka miaka 65 kwa jinsia ya kiume, jinsia ya kike tunaishia 63. Sifa ya pili, unatakiwa uwe na afya njema. Sifa ya tatu, unatakiwa uwe na kilogramu 50 kwenda juu. Tunaanzia kukupima uzito wako, uwe na kilogramu 50 kwenda juu. Sifa nyingine, unatakiwa una damu ya kukutosha wewe. Kabla hujachangia ni lazima tukupime wingi wako wa damu ambao tukiangalia tunatakiwa tuanzie na gramu 12.5 kwenda juu. Sifa nyingine, usiwe kwenye zile tabia hatarishi. Tunasema zile tabia hatarishi, nafikiri mnazielewa, si ndio? Mmoja anaweza akasema tabia hatarishi ni ipi? Moja tu niambieni. Karibu kaka.
Kama vile kujihusisha na masuala ya madawa ya kulevya.
Ehe. Wale wanaojidunga. Asante sana kaka. Hiyo ni moja ya tabia nini hatarishi, kwa sababu unakuta mtu mmoja anaweza akatumia sindano hiyo akajichoma, akaenda akamchoma na mwingine. Tunasema zile ni tabia nini hatarishi. Au kuwa na wapenzi wengi. Unaweza ukawa na wapenzi wengi ukasahau kutumia zile njia ambazo ni nini ni salama, tunasema. Haya, sifa nyingine, usio kwenye yale magonjwa tunasema magonjwa ya kudumu, mfano kifafa, kisukari, magonjwa ya kuambukiza kama HIV, usio kwenye matatizo hayo, au pressure. Na ndio maana kabla hujachangia damu lazima tukuangalie pressure yako ikoje. Tukikuta pressure yako iko juu, basi tutakusaidia kulingana na hali tuliyokukuta. Hizo ni sifa za mchangia damu. Sasa basi tuone ni vitu gani ambavyo tutavifanya kabla damu yako haijafanya nini? Haijatumika. Ina maana leo tukikuchukua damu yako hapa, tutaanza na vile vipimo vya awali, tutakupima. Tuna fomu ambayo ina maswali 38 ambayo itatusaidia kupata ndo zile tabia hatarishi ziko ndani humo, tutakuuliza. Tutakupima wingi wako wa damu, tutakupima kilo ulizonazo, tutakupima na pressure. Baada ya hapo tukisha kuona wewe una vile vigezo vya kuweza kuchangia damu, basi tutaichukua damu yako. Tukishaichukua tuna vipimo ambavyo tunaenda kupima. Vipimo hivyo tutapima homa ya ini B na C. Tutapima maambukizi ya virusi vya ukimwi. Tutapima maambukizi ya magonjwa ya zinaa, ambao gonjwa la zinaa tutaangalia ni kaswende. Tutapima pia kundi lako la damu. Hapo mnajua makundi yenu ya damu? Sio wote, si ndio? Sio wote. Kwa hiyo yani mkija kwenye hii huduma ina maana mtapata na nini? Na hiyo faida ya kuweza kujua afya zenu, mtajua pia na makundi yenu ya damu. Baada ya hapo damu yako ikirudi iko safi na salama, basi tutaitumia. Lakini huwa tunapenda tunasema yani uwe mkweli, tukikuuliza swali kwenye ile fomu yetu unatakiwa uwe muwazi.
ili tusiweze kuchukua damu ambayo ina nini? Ina shida, ili mwisho wa siku isitumike. Tunapenda tukichukua damu iwe safi, iweze kufanya nini? Kutumika. Na baada ya hapo tunakushauri na wewe ufanye nini? Upokee yale majibu. Majibu yakisharudi ni vizuri ufanye nini? Upokee yale majibu, kwa sababu ukipokea utajua afya yako, utajua kundi lako la damu, na kama bahati mbaya sana utaonekana una shida, basi tukusaidie kulingana na shida ambayo tumefanya nini? Tumeikuta. Basi tuone sasa ni kina nani ambao wanatakiwa kufanya nini? Kupewa damu. Tunasema ni kina nani wahitaji wa damu? Tunasema mhitaji wa damu wa kwanza ni mimi au wewe, si ndio? Mimi au wewe. Ni kwa nini nasema ni mimi au wewe? Tuko kwenye lile kundi la wahanga wa nini? Wa ajali. Ajali huwa inachagua sehemu? Haichagui. Unaweza ukatoka tu hapo umepata ajali, umemwaga damu nyingi, basi unajikuta wewe unafanya nini? Unatakiwa uongezewe damu. Na ndio maana tunasema mhitaji wa kwanza ni mimi au wewe. Mhitaji wa pili tunasema ni wale kina mama wajawazito na wale kina mama wanaotoka kujifungua, nao ni wahitaji wa damu. Wahitaji wengine kuna wale wanaofanyiwa upasuaji mkubwa, wale nao wana uhitaji wa nini? Wa damu. Na wahitaji wengine tunasema ni wale watoto wa chini ya miaka 10, ya chini ya miaka 5, kwa sababu kinga zao bado hazijafanya nini? Akikutana na maradhi kidogo basi inakuwa ni shida. Na wahitaji wengine tunasema kuna wale magonjwa mbalimbali ambayo yanapunguza nini? Yanapunguza damu. Mfano, kuna wale tunasema selimundu, sijui mmeshawahi kusikia? Au siko seli. Wale mara nyingi unakuta wanafanya nini? Wanaongezewa damu. Kwa hiyo hao ni wahitaji wa damu. Nafikiri elimu yangu ishie hapa. Kama kuna mtu ana swali, tumuondoe dukuduku alilonalo ili muweze kufanya nini? Kuchangia damu. Karibuni sana.
Kuna stori ambazo zinaendelea kwa baadhi ya watu ambao wanachangia damu. Wanasema kwamba ukishachangia damu mara moja inakuwa inakulazimu tena kwamba kile ikifika baadhi ya kipindi fulani itahitajika tena kutoa damu. Je, kwenye hiyo ipoje?
Nashukuru sana. Swali zuri ambalo huwa linawasumbua watu wengi na unakuta tukienda kwenye jamii watu wanaogopa kufanya nini? Kuchangia damu. Yaani hicho kitu si kweli. Kuwa ukichangia damu leo basi wewe usipochangia basi utapata shida. Sio kweli. Mimi ni mfano mzuri. Mimi mara ya mwisho nimechangia mwezi wa 12, lakini hapa katikati nikawa na changamoto kidogo sikuweza kuchangia na sijapata shida yoyote. Kwa hiyo hicho kitu hakipo. Ukichangia damu wewe utakuwa vizuri kabisa kabisa kabisa. Tunasema ukitoka hapa labda mtu mwingine anakuwa na hofu. Leo nimechangia damu basi nisipoenda baada ya miezi 3 kwa wale jinsia ya kiume nitapata shida. Hautapata shida yoyote ile. Au jinsia ya kike baada ya miezi 4 hautapata shida yoyote ile. Na ukitoka hapa tunasema at least masaa 6 hizi shughuli labda ngumu ngumu usifanye. Na kama ni shughuli zile ngumu sana tunasema kwa leo ufanye nini? Utulie ili uendelee hapo kesho. Naona una swali.
Asante. Kwanza nashukuru sana, tunashukuru kwa kutupokea na kutupa elimu kuhusu masuala ya damu salama kiujumla. Mimi nitakuwa na swali moja tu la msingi ambapo nimeona linasumbua watu wengi katika jamii. Watu wengi wanasema kwamba kujitolea damu ni jambo la sadaka na ni jambo tunalifanya free kabisa. Lakini wanasema kwamba wao wanapohitaji damu unakuta wanauziwa ile damu. Wanasema kwamba ile damu inauzwa. Kwa hiyo inafanya watu wengi waone kama haitakiwi kutoa sadaka kwa sababu unapotoa sadaka maana yake inatakiwa anayepewa apewe bure. Sasa nitamani ututoe shaka kuhusu hilo na utuambie mtu anayejitolea damu anapata faida gani na mnamtambuaje kwamba huyu anajitolea damu na huyu hajitolei?
Asante. Nitaanza, nafikiri hapo umeniuliza kama maswali mawili kwa wakati mmoja. Tutaanza na hili swali la kwanza. Tunasema hivi, damu hatakiwi kuuziwa, damu haiuzwi. Tuna mifuko yetu hii hapa. Sijui kama mnaweza mkaiona. Kuna kipengele hiki hapa kimeandikwa. Damu Damu. Ehe. Kwa hiyo damu haiuzwi. Na iwapo kama unaweza ukakutana na hicho kitu, manake huwezi ukasemea nafsi ya mtu. Watu kwenye mataasisi humu tuko tofauti tofauti. Lakini kama utapata hiyo changamoto ukakuta unaambiwa lazima utoe kitu kidogo ndipo mgonjwa wako afanye nini, aongezewe damu. Kuna namba ambazo ziko kila eneo tumezibandika kwenye uongozi. Hebu jaribu, unachukua, na ndio maana unakuta tuna vitambulisho tumevaa. Bwana, mimi nimepata changamoto sehemu fulani, nimeuziwa damu. Itakuwa ni nini? Ni ushahidi tosha ili tuweze kumkamata yule mtu na hiki kitu kisiweze kufanya nini? Kisiweze kurudiwa tena. Kwa hiyo damu haiuzwi. Kama wewe ulivyotoa na yeye anatakiwa afanye nini? Apewe bure. Sijui tumeelewana mpaka hapo? Narudi, nitakuja kwako dada. Narudi kwenye swali la pili. Je, utamtambueje huyu kusema huyu ni mchangia damu? Tuna kadi. Tuna kadi ambazo ziko aina mbili. Tuna kadi ya yule mchangia damu wa mara ya kwanza na mchangia damu wa mara ya pili. Na tuna damu ya mchangia damu wa mara ya tatu. Kwa hiyo ukichangia damu lazima tukupe kadi ambayo itakutambulisha popote pale utakapoenda, utatambulika wewe ni nini? Ni mchangia damu. Unapokuja kwenye hiki kitengo, ndio maana tunasema huwa tunaanza na elimu kwanza, ndio mwisho wa siku ufanye nini? Uchangie damu. Na tunapenda uchangie damu kwa nini? Kwa hiari. Tukikwambia wewe una mgonjwa basi tuletee watu, unaweza kukuta mtu kwa sababu nimeambiwa nipeleke watu, anaficha nini? Ukweli, kusema mimi ni mzima. Na mimi mfano kama HIV siwezi nikakuangalia kwa macho nikajua wewe ni nini? Ni mzima. Umeona? Kwa hiyo sasa tumesema tuna ile fomu yetu ambayo ina maswali 38. Hii hapa kuna maswali yameanzia hapa na yanamalizikia huko. Nitakuuliza. Nikikuuliza unatakiwa uwe mkweli. Umeona? Na swali la mwisho kabisa kwenye fomu yetu inakuuliza wewe sasa, kabla sisi hatujaenda kwenye vile vipimo kule vingine ambavyo nimevitamka hapa. Je, unaamini damu yako iko safi na salama? Unatakiwa uwe nini? Mkweli. Sio wewe hapa tu una wapenzi zaidi ya 10. Utaamini wale wapenzi wote kweli hata akienda kwa mwingine atakuwa yuko salama? Kwa hiyo wewe ina maana uko kwenye zile tabia nini? Hatarishi. Unaweza ukasema mimi bwana na wapenzi watano. Ukishasema una wapenzi watano, tutasema huyu bwana tuna wasiwasi, hata tukichukua damu yake ina shida. Na mwisho wa siku tutaimwaga. Na damu ile hata kama tutaikuta ina maambukizi hatuwezi kumpa nini? Labda yule mgonjwa bahati mbaya sana labda ameishiwa damu na yeye ana maambukizi, hatuwezi tukampa damu ambayo ina maambukizi. Tunasema tunazuia maambukizi nini? Mapya. Kwa sababu siwezi nikajua aina ya kirusi ulichonacho na nikienda kusema nimpe huyu ni shida. Kwa hiyo tunampa huyu damu iliyo safi na salama. Kama ina maambukizi, ina tatizo lolote lile, lazima hatutaitumia. Ina maana tunaimwaga, na ndio maana tunapenda utoe kwa hiari na uwe mkweli, ili tusiweze kupata zile damu zenye shida. Ina maana tukichukua 10 basi tuzikute 10 zote ziko nini? Salama.
Tunashukuru, inatosha.
Aha. Asanteni, karibuni sana. Na hata mkitoka shukuru sana wasanii wa mkoa wa Njombe kwa moyo wenu, kwa kuja kufanya matendo ya huruma, kwa sababu kuchangia damu tunasema ni matendo ya huruma. Tunawashukuru sana, Mungu awabariki, na hii isiwe mara ya mwisho, tunawakaribisha tena, na hata wale ambao leo hawajachangia, yawezekana kutokana labda na vigezo fulani hawajatimiza, siku nyingine wanaweza wakachangia, na hata wale ambao hawajafika hapa basi tunatoa wito, karibuni sana, na wananchi wengine muone mfano wa wasanii wetu wa mkoa wa Njombe, wameweza kuja kujitolea, wametufanyia usafi pamoja na kuchangia damu. Tunashukuru sana.
Haina shida. Haina shida mama. Kwa wakati mwingine hatuwezi kusita, tutakuja tena. Tunashukuru pia kwa mapokeo yenu, yalikuwa ni mazuri mno, mmetukarimu vizuri, tumejisikia faraja, na hichi kitu tulichokifanya sio kwamba ndo mwisho. Tunakuja na kama mlivyotuelekeza utaratibu ambavyo inavyotakiwa, tutakuwa na pia tunaenda kuwafundisha na wenzetu elimu tulioipata, kuchangia damu pia tumepata na elimu. Kwa hiyo tunashukuru sana sana sana, asante.
Asante.
Yeah.
Changia damu, okoa maisha.